Kupitia uongozi wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, nchi yetu imekuwa na mashirikiano na nchi mbalimbali katika nyanja tofauti. Hata sisi katika sekta yetu ya elimu tumekuwa na mashirikiano na nchi mbalimbali, tumekuwa na MOU za aina mbalimbali ili kuendesha sekta katika namna ambayo italeta ufanisi katika nchi yetu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu Mheshimiwa Rais anafanya jitihada ya kuboresha mahusiano hayo, ni muhimu sasa sisi watendaji wake tuweze kuhakikisha kwamba mfumo wote wa kufanya mahusiano hayo yaendelee kuwa mazuri na yenye tija, mifumo hiyo imekaa vizuri. Na ndipo hapa sasa role ya wanasheria inaingia. Kwa hiyo wanasheria ndio mtatusaidia ile njozi kubwa ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kuwepo na mashirikiano na nchi nyingine, mashirikiano na taasisi nyingine duniani, mashirikiano na private sector. Ni nyinyi ndio mtatusaidia kuweka mifumo ambayo ni mizuri, kurahisisha mawasiliano, kurahisisha utekelezaji wa kazi, lakini pia hata ufuatiliaji wa kazi ambazo tutakuwa tumeingia katika mashirikiano hayo. Kwa hiyo ninaona mafunzo yenu haya yamekuja very timely kwa kuzingatia kile ambacho nchi yetu sasa inakitekeleza na inakwenda kukifanya.
Mimi naitwa Evelyn Makala, ni mkurugenzi wa huduma za sheria katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Sasa katika mafunzo haya tulikuwa na mada saba, lakini lengo ilikuwa ni kuwashirikisha wanasheria na kuwapitisha katika mambo ya msingi sana katika mikataba hii. Kama mnavyofahamu, sasa hivi serikali inaingia au nchi inaingia katika mikataba ya ushirikiano katika maeneo ya miradi, lakini pia katika maeneo ya ushirikiano. Sasa katika maeneo ya ushirikiano, kama unafahamu, nchi kwa kupitia Wizara ya Elimu imeingia mikataba mbalimbali ya kutoa walimu wa shule za Kiswahili katika vyuo mbalimbali vya kama nchi kama Burundi, Rwanda, Kenya na vile vile sasa hivi tunakuwa katika mazungumzo na nchi ya Namibia. Lakini katika miradi ya elimu nadhani nyinyi mashahidi kwamba nchi nzima kuna miradi mingi sana ya elimu, sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tukaona kwamba ni muhimu sana wanasheria katika taasisi hizi wapitishwe katika mambo ya msingi sana ya kisheria ambayo wanatakiwa kuyazingatia.
Kwa kweli washiriki wako kwa kweli wanasheria kweli, wala walikuwa wadoshi, wanakaa mpaka mwisho, naona wako sio ofisi karibu, ilikuwa sasa ofisi zao. Nimewafurahia sana na nakupa hongera kwa kuwa na wanasheria wazuri katika wizara yetu ya elimu. Baada ya kusema hayo, naomba tunikushukuru sana mgeni rasmi kwanza kwa kuridhia kuja hapa Chuo cha Ufundi Arusha. Pamoja kwamba kuja kwa shughuli yako hii, lakini umekanyaga miguu yako katika Chuo cha Ufundi Arusha. Sisi tunakuhesabia kwamba umekuja kututembelea, tunakushukuru sana.